Tangaza Jehova, twasema ni asante kwa maana wewe ni mweza yote. Twasema ni asante kwa maana wewe ni Jehova, wewe ni Mungu ambaye unayefichua mambo yaliyofichika, yale tumeona macho yetu Baba, imetushangaza, imetushangaza Jehova, imetushangaza Mtakatifu, hadi tumefika. Hakika ni wewe, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Mtakatifu, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Ni nani Jehova aliye kama wewe? Ni nani Jehova kufananishwa na wewe? Twasema ni asante. Yale ambayo tumeona Baba imegharimu neema yako. Baraka tumepata Baba ni neema yako Jehova. Ukombozi ambao tumepata ni wewe. Uponyaji ambao Jehova tumepata imegharimu neema yako na msaada wako. Twasema ni asante, twasema ni asante Jehova, twasema ni asante, twasema ni asante Mtakatifu. Tuko mahali hapa siku ya leo Jehova, tuko mahali hapa siku ya leo Mtakatifu, pitia mwangaza wako Jehova, pitia mwangaza wako, tunakuomba siku ya leo kafichue chochote ambacho kinaweza kula hatima zetu, tunakuomba ukafichue Jehova, pitia mwangaza wako Jehova, ukafichue kila misingi ambayo Jehova zile inahangaisha hatima zetu. Ambia Bwana Yesu afichue chochote ambacho kinakula hatima yako. Elekeza mwangaza wa Bwana kwa hatima yako. Kama ni mtu mwovu, elekeza mwangaza wa Bwana. Pia Bwana Yesu akafichue kupitia mwangaza wake chochote ambacho kinachokula huduma yako, chochote kinachokula kipawa chako, chochote kinachokula biashara yako, chochote kinachokula watoto wako. Yes, my Father, tunakuomba ukafichue, ukafichue tu Jehova, ukafichue tu Mtakatifu, ukafichue Jehova, ukafichue na kila giza Jehova jile imezingira hatima Kitangaza ya kwamba hakuna nguvu ya giza itakayotawala mahali hapa tena katika jina la Yesu Kristo. Kitangaza ya kwamba mateka yanafunguliwa, tangaza ya kwamba hatima zinafunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Whoever has been manipulated our destiny, today you are powerless in the mighty name of Jesus. You must paralyze wherever you are in the mighty name of Jesus. Tangaza ya kwamba Jehova Jireh, hatima za watu wako Jehova siku ya leo zinaenda kung'aa, kwa maana wewe ni Ebeneza, na kwa maana ni mtakatifu, na kwa maana ni mweza yote, na hakuna aliye kama mtakatifu. I lift your light here in the mighty name of Jesus. Inaalika mwangazo wako sasa ukapate kutuangazia katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante kwa maana tayari umeshasikia maombi na tayari umejibu. Ani katika jina la mwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na mtu apate kusema amen.
Amen.
Today we are dealing with the destiny manipulators. So unayoshika sadaka yako ya madhabahu apate kuomba ibada, tangazo ya kwamba whoever has been interfered with my destiny, lazima siku ya leo avichuliwa kwa moto, lazima siku ya leo apate kukamatwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sadaka yako ni ya muhimu sana. Wewe ambaye natazama kule kwa mitandao, unaweza nguza madhabahu na sadaka yako. Tangazo ya kwamba siku ya leo whoever has been interfered with my destiny, lazima apate kuiachilia katika jina la Yesu. Baba, natangaza ya kwamba watu wako na kuguza madhabahu mchana wa siku ya leo dhabihu zao. Baba, tangaza ya kwamba kila nyota yao, kila hatima ilikuwa imeibiwa Baba na Mungu wangu, na nenda uregesho kimbele katika Yesu Kristo. Na mtu yote Jehova Jireh ambaye ameenda pia na nyota zao, akaenda pia na hatima zao, Baba, tangazo vitii madhabahu anaenda kufichuliwa na moto na anaanza kwa mara ya Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba Jehova Jireh, vile tumenguza madhabahu kimbele Jehova Jireh, tunaomba ukatuhudumie kwa njia ya kipekee, kwa maana mweza yote, na wewe ni Jehova na wewe ni Mungu. Tunaomba Jehova Jireh mchana wa siku ya leo kapokee sadaka zetu na ziwe manukato mbele zako na ukatubariki. Ani katika jina la mwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Nasongea kwa madhabahu, pata nguza madhabahu, tangaza ya kwamba siku ya leo chochote ambacho kilikula hatima yako lazima kifuatilie. We can appreciate our spiritual father Pastor Shenda kwa makofi na vigelegele.
Amen. Hallelujah.
Shangilia baba vizuri.
Hallelujah.
Shangilia mama yetu kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Shangilia watazamaji wetu kule kwa mitandao kwa makofi na vigelegele. Washangilie vizuri, ni watu wa muhimu sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Jishangilie wewe kwa sababu umefika siku ya leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna furaha sana kudumu katika madhabahu siku ya leo.
Mm.
Hii kama jambo la kawaida.
Mm-hmm.
Nashukuru baba yangu kwa ajili ya kupatia nafasi. Kwa hivyo Baba, popote ulipo, Mwenyezi Mungu azidi kuinua na kubariki zaidi.
Amen.
Unaweza keti kwa kiti yako ya baraka. Nyinyi ambao mnatazama kule kwa mitandao, karibu sana katika ibada yetu siku ya leo. Kama uko hapa, alika mtu tu, mwambie ya kwamba leo tuna deal na destiny manipulators. Kwa hivyo tag mtu hapo, mwambie ya kwamba kuna ujumbe ambao unaendelea unaweza msaidia. Unapokuwa ukifanya hivyo, Mungu wa madhabahu atakubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dealing with destiny manipulators is my topic today. Tunajua ya kwamba mwezi wa kwanza tuliambiwa ya kwamba ni mwezi wa kuweka misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Kila mtu ako na ile jambo ambayo Mwenyezi Mungu anakutakia uitekeleze wakati upo duniani.
Mm.
Hiyo ndio inaitwa destiny. Hiyo ndio inaitwa hatima. Kuna ile sababu Mungu alikuumba. Wengine tuliumbwa tukuwe wahubiri.
Mm-hmm.
Mungu alijua hata ukiwa kwa tumbo ya mama yako utakuwa mhubiri.
Amen.
Wengine kama ni wasomi, ukiwa tumboni mwa mama yako Mungu alijua ya kwamba utakuwa daktari, wewe utakuwa engineer, wewe utakuwa lawyer, wewe utakuwa mwalimu wa neno, wewe utakuwa mwalimu wa sheria, vitu tofauti tofauti.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is called destiny. Kila mtu kuna ile sababu Mwenyezi Mungu amekuumbia.
Mm-hmm.
Lakini hao watu waovu wameinuka wakaanza kupigana na hatima zetu. Kama ulitakiwa ukuwe mhubiri, unachanganywa, unaenda kuajiriwa, ila wewe hupaswi kuwa unaajiriwa, unapaswa kuwa kwa madhabahu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Kama wewe ni mwanabiashara unachanganywa, maybe biashara yako ni ya kuuza nguo, wanakuchanganya, unaanza kuuza nyanya, kitunguu, sukuma wiki, ila sio hatima yako. Hatima yako ni ya biashara ya nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Hiyo ndio inaitwa hatima. Na leo nimekuja niweke mtu kwa laini. Yeyote aliyeiba hatima yako, mtu yeyote aliyeinterfere na hatima yako, siku leo tunaenda kumfichua katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Uh-huh. Amen.
Siku leo tunaenda kumkamata katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wale watu ambao wako na uwezo wa kusoma anga.
Amen. Mm.
Wakati Yesu Kristo alipozaliwa, nyota yake iling'aa na nyota yake ilionekana.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Mfalme Herode akajua ya kwamba huyu ako na hatima ya kuwa mfalme, na mimi sitaki akuje kuwa mfalme.
Mm.
Mimi ndio nastahili kuwa mfalme mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Akaanza kuinterfere na hatima ya Yesu Kristo. Lakini kama hatima ya Bwana Yesu Kristo ilisimama, hata yako unatazama siku ya leo itasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaweza angalia mtoto wa shule. School fees inapatikana ukiwa form 1, form 2, form 3, term 1 inapatikana.
Mm. Mm.
Lakini term 2, term 3, ukiwa form 4, school fees inakosekana.
Uh-huh.
Ama ukiwa umebakisha kama hiyo university ukiwa umebakisha semester moja, school fees inapotea.
Uh-huh.
They are called weakened people, weakened personality. They have already started interfering with your destiny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unashangaa nikiwa form 1 nilikuwa boarding school.
Amen.
Nikiwa form 2 nilikuwa boarding school. Lakini ulipofika form 3 term 3, mzazi akakosa pesa, ukatolewa boarding school ukaenda day school.
Mm.
Hapo kama mzazi alikuwa anafanya kazi, anavutwa ndiposa usome, ukifukuzwa kila wakati, hautafanya revision vizuri, hautasoma vizuri.
Mm. Mm-hmm. Mm.
They are called destiny manipulators. They are called destiny killers. They are called destiny diverters. Bwana Yesu asifiwe. They are called destiny frustrators.
Amen. Mm.
But today we are arresting them by fire.
Mm.
We don't care which name they are calling themselves.
Mm-hmm.
If they are destiny frustrators, we are going to attack them. If they are destiny diverters, we are going to attack them. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaanza kuingililia destiny yako. Unaweza jiuliza, mbona nilisoma vizuri? Ama kama ni mzazi unanipata, ulipitia mambo aina hiyo.
Mm-hmm.
Nakumbuka siku moja mwanaume alikombolewa mahali hapa.
Mm.
Akasema ya kwamba mimi nilikuwa sharp shuleni, lakini nilipofika form 3 fees ilipotea, nikaachia shule hapo.
Mm-hmm.
Ingawa huyo mtu alikuwa na hatima kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuhadharishe mapema. Unapoona vitu kama hizi zikianza kutengekea, kama wewe ni mzazi ulikuwa unaajiriwa na mtoto wako amefika form 4, unafutwa kazi ama kuna demotion kule makazi, jua ya kwamba hatima ya mtoto wako imeanza kuchunguzwa.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mwanafunzi ulisoma vizuri form 1, form 2, form 3, lakini ulipofika form 4 school fees ilipotea, they have already interfered with their destiny. Kisirani inaanza. Kuna mwanafunzi aliombewa hapa na mtumishi wa Mungu. Alipofika form 4 akaekaa kisirani akosana na walimu, akaekaa kisirani akosana na mzazi ambaye anastahili kumlipia school fees.
Mm-hmm. Mm.
Akakosana na walimu kule shuleni, akafukuzwa, akaambiwa enda ukae nyumbani.
Mm-hmm.
Alipoenda kukaa nyumbani naye mama mzazi akamwambia, mimi sio mama yako tena.
Mm-hmm.
Walikuwa wanaenda pia na hatima yake, lakini nashukuru Mungu wa madhabahu kwa sababu alikombolewa, akapata kibali mbele ya walimu, akapata kibali mbele ya wazazi wake.
Mm.
Na hivyo ndivyo itakuwa kwako wewe ambaye unatazama siku ya leo.
Mm.
Hivyo ndivyo itakuwa kwako wewe ambaye unasikiliza siku ya leo. Wewe ndio umeajiriwa. Saa hii kule kazini kumeingia kisirani. Boss hata hataki kukuona.
Mm.
Your colleagues kule kazini hawataki kukuona.
Mm-hmm.
Kisirani imeinuka. Wameona sasa nyota yako iko karibu kung'aa. Wameona sasa hatima yako karibu kung'aa, lakini itang'aa katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What is destiny? Is God's purpose for a man's life. Ni kile kitu Mwenyezi Mungu anakutakia ukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What is the destiny?
is your assignment on earth? Kila mtu ako na assignment katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila assignment ya kila mmoja wetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa assignment yako ni ya kuhubiri na yangu mimi si hiyo. Hata nikijipretend namna gani siwezi nikahubiri, kwa sababu that is not my assignment on the earth.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Kila mtu katika dunia hii ako na assignment yake. Na ndio wakati wafika kule mbinguni
Mm.
uta give account of everything you do in the earth.
Amen.
Kama ulikuwa mhubiri, ulihubiria watu wangapi wakaokoka?
Mm. Uh-huh.
Maybe Mungu alikuwa anakutakia uhubirie watu milioni 1 waokoke.
Mm.
Lakini wewe ukasema ya kwamba mimi hiyo huduma siwezani nayo, siwezani na mahubiri, mimi siwezani na kuhubiri. Lakini mtumishi wa Mungu alikwambia ya kwamba mama, wewe ni mhubiri, Mungu anakuhitaji kwa madhabahu.
Mm-hmm.
Lakini ukaanza kupiga hiyo sauti ya Mungu.
Uh-huh.
Ukienda kule juu mbinguni, you will give an account of what you did on the earth.
Amen.
Your assignment kama haukuitekeleza kama mhubiri, utajibu maswali.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaanza kumwambia Mungu, nilienda nikakulima, nilienda nikaona ya kwamba hiyo huduma iko na shida. Akakuuliza, si wale wengine walivumilia? Mimi mwenyewe Yesu Kristo nilipigwa sana, ala nikawekelewa mijeledi kwa sababu ya nyinyi, nikajitoa sadaka iliyo hai kwa sababu ya nyinyi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Mbona wewe uliepa kazi yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naonea mtu huruma sana, yule mtu ambaye anakutana na mhubiri ama anakutana na nabii, anaambia, anakuambia hatima yako ni hii, na anaanza kupigana sauti ya Mungu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda wewe unanipata siku ya leo, uliambiwa kazi yako ni hii na hii. Hata unaweza kuja hapa kwa unatafuta kazi, mtumishi wa Mungu akuulize unatafuta kazi, mbeleni ulikuwa unafanya kazi wapi? Nairobi. Anakuambia hapana, kazi yako iko Mombasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulifanya kuchanganya ukaenda hivi, kazi yako iko Mombasa, kazi yako iko Nairobi, lakini haukusikia.
Mm-hmm. Uh-huh.
Ndio wale ambao tunapuuza sauti ya Mwenyezi Mungu, saa zingine tunahangaika sana, tunateseka.
Mm-hmm.
Vile tunaona Yona alimezwa na samaki, aliambiwa nenda kuhubiria watu wa Nineve wapate kuokoka, lakini akaanza kupigana na sauti ya Mwenyezi Mungu.
Uh-huh. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wengine sasa nasema ya kwamba our destiny has been manipulated, lakini sisi wenyewe tumechangia, kwa sababu unaambiwa hatima yako ni hii, unapigana unasema mimi siwezani na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Lakini siku naenda kuombea ufunguliwa macho katika jina la Yesu Kristo, na akili yako tunaifungua, na kila maroho ambayo inayokuchanganya tunaekemea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What is destiny? Is your predetermined future. Unaweza zaliwa wewe ni mtoto mdogo.
Mm.
Nisomee Jeremiah chapter 1 verse 5. Wewe ni mtoto mdogo, lakini uko na kitu ya Mungu juu ya maisha yako. Uko na mbegu ya Mungu. Ukiwa tumboni mama yako, Mungu anajua ya kwamba utakuwa mfalme wa Kenya, utakuja kutawala. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameweka mbele yako. Ni ile mambo Mwenyezi Mungu amekupangia ukue. Unaweza jiangalia saa hii wewe ni mwanafunzi, unaweza kuwa uko saa hii class 4, lakini mtumishi wa Mungu anakuambia wewe ni engineer. Anaona your predetermined future. Future yako utakuwa nini? Saa hii huwezi ukatoka class 4 ukuwe engineer, lakini utasoma uende secondary school, uende university ama college, lakini baadaye utakuja kuwa engineer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So destiny is a predetermined future. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikutakia ukue. Alijua tangu ukiwa tumboni mama yako, yeye alikuchagua, alikuteua ukue nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Jeremiah chapter 1 verse 5. Is what God created you to be. Twende nyingine, is what God created you to be. Ni kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuumbia ukue.
Mm-hmm.
Kuna ile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuumbia ukue. Hiyo inaitwa hatima. Yako ni specific. Haina mwingine.
Katika boma ya kwenyu kila mtu ako na hatima yake tofauti. Na ndio unaona ile household wickedness inaanza kuinuka katika familia. Kwa sababu unapoona ndugu yako anaendelea kukuliko, unaanza kumuinukia.
Mm-hmm. Mm.
Bali Mwenyezi Mungu alimuumbia akuwe hivyo. Hiyo ni hatima yake peke yake. Hata ukijaribu ufanye nini hauwezi kuwa kama yeye. Ndio sasa wanaanza kuinterfere with your destiny. They have already started manipulating your destiny. Kuna mama ambaye alifunguliwa mahali hapa. Mama yake mzazi akasema ya kwamba yeye ndiye alimfunga.
Mm.
Aliona akiwa na nyota, lakini kwa sababu yeye hampendi, alimwona hatima yake kuwa kubwa sana, aliona kuwa yeye ni tajiri.
Aha.
Kwa hivyo utajiri wake akabadilishia sister yake akampatia.
Mm. Amen.
Mama mzazi aliyekuzaa anaweza manipulate your destiny.
Mm. Mm-hmm.
Brother yako ambaye mlitoka tumbo moja anaweza manipulate your destiny.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
And I don't care is you. Your friend can pretend he or she is your friend, but is there to manipulate your destiny.
Amen.
But today we are going to arrest them by fire.
Amen.
Aha.
Kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikujua. Kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu. Nilikuteua uwe nabii kwa mataifa.
Kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikuteua, mimi nilikuweka wakfu ukuwe nabii wa mataifa. Huyu ni Yeremia. Endelea.
Nami nikajibu, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema, kwa kuwa bado ningali kijana. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado, utakwenda kwa watu wote nitakao kutuma kwao, na yote nitakayokuamuru utayasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yeremia. Amefika mahali akaanza kucomplain. Akaambia Mwenyezi Mungu, mimi ni bado kijana. Lakini Mungu akamwambia kwamba nilikuweka wakfu ukiwa tumboni mama yako. Tunaweza ambiwa uhubiri, wewe ni mhubiri, useme ya kwamba sijafikiria, nitafikiria.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Unaanza kujichanganya kusema ya kwamba bado niko na majukumu ya watoto, niko na majukumu ya bibi, niko na majukumu ya mzee, watoto wanataka hii na hii.
Mm.
Unaanza kucomplain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe unaweza interfere na your destiny.
Mm-hmm.
Lakini nakuambia siku ya leo pate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Destiny is what is written in heavenly records concerning you. Destiny is what is written in heavenly records concerning you. Ni kile kimeandikwa kule juu mbinguni kukuhusu wewe.
Mm. Amen.
Ni kile kimeandikwa kule juu mbinguni kuhusu Ana peke yake.
Aha.
Tunaambiwa ya kwamba tukifika kule mbinguni vitabu tutafanya nini? Kitafunguliwa. Kwa hivyo kuna kitabu ambayo imeandikwa rekodi yako kule juu mbinguni.
Mm-hmm.
Wewe uliambiwa simama na watumishi wa Mungu.
Aha.
Wewe hatima yako ilikuwa kuwa engineer. Wewe hatima yako ilikuwa kuwa nabii. Wewe hatima yako ilikuwa kuwa mfalme. Ni kile kimeandikwa kule juu mbinguni kuhusu wewe.
Amen.
Akihusu mtu mwingine, akihusu rafiki yako, akihusu sister yako, akihusu brother yako, akihusu mama yako mzazi.
Aha. Yes. Mm. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tunaweza angalia familia, mama hakusoma, baba hakusoma, lakini hapo hapo mpango wa Mungu, hapo hapo kutakuwa na engineer.
Mm. Aha. Amen.
Hapo hapo tu kutakuwa na lawyer.
Aha.
Na ndio tunaambiwa ya kwamba mwezi wa kwanza ni mwezi wa kuweka misingi.
Mm.
Hiyo kitu, hiyo hatima yako jua ni tofauti na ya mama yako.
Aha.
Hiyo hatima ni tofauti na baba yako. Kwa hivyo kama misingi imeharibika, itaanza kupigana hiyo hatima yako ya kuwa lawyer.
Mm-hmm.
Unafika mahali unasoma na kuwa mwenda wazimu kwa sababu misingi hapo imekataa, hakuna kusoma hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Kwa hivyo hatima yako usijaribu kulinganisha na mwenzako. Hata kama ni mhubiri, usijaribu kujipima na mhubiri mwenzako.
Mm.
Unaweza kuwa yule mhubiri unajipimamisha na yeye. Yeye huduma yake ni deliverance peke yake.
Aha.
Na wewe uko na vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna prophetic ndani, kuna deliverance ndani na kuna healing ndani.
Amen.
Ndio mimi nashangaa wale wahubiri wanainukiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa yako ni ya kuhubiri peke yake. Hata Hata huwezi ukakemea pepo moja itoke, lakini mwenzako akianza kufanya deliverance unaanza kumuinukia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Because you are not understanding about destiny. Usijaribu kujisimamisha na mwenzako. Hata mwanafunzi ambaye ananipata siku ya leo, usijaribu kujisimamisha na yule mnasoma class moja.
Mm.
Unaweza kuwa yake yeye ni ya walimu wa nursery school, na yako wewe ni kuwa mwalimu wa secondary school. Kwa hivyo usiangalie mwenzako useme ya kwamba ati nataka kuwa fulani fulani.
Uh-huh.
Unaweza kuwa hatima yake si ya kwenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na wewe yako ni ya kwenda ng'ambo.
Amen.
Kama ni kuomba na neema, lakini Mungu niongezee zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So is what is written in heavenly records concerning you. A manipulated destiny is the one that is under the control and influence of the wicked people. A manipulated destiny is the one that is under control and influence of the wicked people and the powers. Manipulated destiny ni ile destiny iko katika mikono ya watu waovu. Huyu mtu si nabii, lakini alichukua hatima ya mtu ambaye alistahili kuwa nabii.
Mm. Mm-hmm.
Ndio nasikia kuna madiviners. Madiviners walitoka wapi? They interfere to the destiny of a somebody who was supposed to be a prophet. Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Who was supposed to be a preacher.
Mm.
So they interfered to that destiny. They manipulated. Anaanza kuchukua sasa hii hatima, inaanza kumpatia advantage. Mtu yeyote anayepanda akitumia hatima yako, siku ya tangazo kwa imesimama katika madhabahu, tunaenda kumteremsha katika jina la Yesu.
Mm. Uh-huh. Amen.
Mtu yeyote anayepanda akitumia hatima yako, natangaza ya kwamba siku ya leo tunaenda kumteremsha katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Mtu yeyote anafungua biashara na wewe unastahili kuwa na hiyo biashara na anaendelea kwa sababu yako, tangaza kwamba hiyo biashara inafilisika katika jina la Yesu Kristo.
Uh-huh. Yes. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manipulated destiny ni destiny ambayo katika mikono ya watu waovu.
Mm.
Ulistahili kuwa lawyer, ulistahili kuwa daktari.
Mm-hmm.
Kuna saa hii mtu ni daktari na yeye hatima yake haikuwa kuwa daktari, alifanya kuchukua hatima yako.
Mm-hmm.
Wewe ndio ulikuwa ukuwa daktari. Kuna kasini yako saa hii daktari, na wewe ndio ulipaswa kuwa daktari. Saa hii unahangaika huku, unaajiriwa barua barua. Tangaza ya kwamba siku ya leo tunaweka kisirani. Anavuta hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Ataletewa mgonjwa ampatie wrong medicine. Afute hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu yeyote anayetumia destiny yako, tunaenda kumkamata katika Yesu Kristo.
Mm.
Popote alipo tunaachilia moto katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What are destiny manipulators? Those are human agents of the devil that negatively alter the divine plan of the glory of God to an individual. Those are human agents of the devil that negatively alter the divine plan of the glory of God upon individual. They are human agents of the devil. Kazi yao ni kuinterfere. Kama unastahili kuwa hii, wanakuchanganya. They give you wrong direction. Unachanganyikiwa. Badala ya kufungua biashara, unaenda kuajiriwa. Na wewe ndio unastahili kuajiri watu. Saa hii uko kule pa kampuni unahangaikia huko. Na wewe ndio unapaswa kuwa unasimamia watu. Wewe ndio unapaswa kuwa boss, lakini saa hii wanakuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikutakia ukue, wameshainterfere nacho.
Mm-hmm.
Hakiko kwako tena, usikii hamu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku leo utawekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mhubiri 10:5-7. Maandiko inasema ya kwamba kuna uovu tumegundua hapa duniani. Wale ambao wanastahili kuwa juu ndio wanakuwa chini. Imetendeka aje? Kwa sababu there are people who have already manipulated our destinies. Wewe yule mtu ambaye unastahili kuwa tajiri, saa hii wewe umekuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe yule mtu ambaye unastahili kuwa umeendelea, saa hii wewe ndio unang'ang'ana. Kwa sababu ya nini? Destiny manipulator They have manipulated your destiny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakutangazia kwamba siku ya leo Pauline Kioko, mtu yeyote ameinterfere na hatima yako, natangazia kwamba pote alipo anavichuliwa na moto katika jina la Yesu Kristo. Mtu yeyote ameinterfere na hatima yako, wewe unastahili kuwa umeongoza, lakini unaongozwa. Natangaza ya kwamba huyo mtu ambaye aliyeinterfere na hatima yako tunaenda kumkamata siku ya leo katika Yesu Kristo. Shout fire wherever you are, Pauline Kioko.
Fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri 10 mstari wa 5 mpaka 7. Wale watu ambao wanastahili kutembea na farasi, wale watu ambao wanastahili kutembea na magari, hao watu wanatembea na miguu chuma kwa sababu destiny zao zimeshaibiwa. Ule mtu ambaye anastahili kuja mahali hapa akiwa anaendesha gari, saa hiyo mtu anakuja na miguu chuma. Ule mtu anastahili kuwa ameendelea, yeye ndiye anakopa kopa kila mahali umedaiwa, ile wewe ndio unastahili kuwa umekopesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa umekuwa na madeni kila mara, huyu anakudai, huyu anakudai, hauna amani. Hata ukifika kwa boma yako, badala ya kuomba unaanza kuwazua, nitafanya nini? Ukiona simu unastuka, unaanza kuuliza ni ule pale pale, sasa anaanza kurudisha shile pesa zake. Bwana Yesu asifiwe. They are God destiny manipulators.
Amen.
Wewe ndio unastahili kuwa unakopesha, lakini wewe sasa wewe ndio unakopa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho tunaiondoa kwa anga yako, hatuwaregeshea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Unapogusa hii madhabahu, hii madhabahu ina interfere with every destiny manipulated in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ecclesiastes chapter 10 verse 5 to 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There is an evil I have seen under the earth, and the error proceeding. Kuna kitu ambacho nimeona duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba wale watu ambao wanastahili kuendelea hawaendelei. Wale watu ambao wanastahili kuwa juu wao ndio wako chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lilo balaa niliyoiona chini ya jua, na ni kama kosa litokalo kwake yeye atawaye. Mahali ya kuwa wapumbavu wamewekwa mahali pa juu sana, na wakozi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Nimeona watumwa wamepanda farasi. Wale watu ambao wastahili kuwa wako juu ndio wako juu. Na yule mtu ambaye anastahili kuwa juu ndiye ako chini. Amekuwa kama mtumwa, anatembea na miguu, anateseka, anakopa chakula, ila yeye basi kuwa anakopa chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu destiny zimeenda, ni kwa sababu destiny zimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya tangazo ya kwamba mtu yeyote anayetumikisha hatima yako siku ya leo, unaenda kumkamata katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Genesis 27 verse 1. Hii ni habari ya Isaka na watoto wake wawili ambao kulikuwa na Jacob na Esau. Nataka uone vile hatima Esau ilienda. Nani alichangia hatima yake iende? Mama yake mzazi.
Amen.
Wakati Isaka baba yao alipoamua kuongea na mtoto wake Esau, mama yake alikuwa hapo kando tu anasikiliza. Baba anaambia Esau nini? Yeye hakuwa anapenda Esau, alikuwa anapenda Yakobo. Vile yule mama ilikwambia ya kwamba mama yake hakuwa anampenda, bali alikuwa anapenda sister yake. Hivyo akasema, kwa sababu wewe sikupendi, hata kama mimi mwenyewe ndio nimekuzaa, hautaendelea, sister yako ndiye ataendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui hiyo ni nini walikufanyia. Hata unajuanga vizuri ulikuwa sharp kuliko dada yako wewe, lakini hujui ilifanyikaje. Saa hii wewe barua za hapo nyumbani wewe ndio unafanyanga. Na unajua vizuri dada yangu mimi ilikuwa sharp kumuliko. Najua kazini yangu huyu hata hakuwa anashika hesabu shuleni.
Hata mimi nilikuwa namuonesha. Na saa hii yeye ameendelea. Lakini wewe saa hii anakuitia kibarua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu mimi nachukia hivyo. Ati unaitwa ukipatikana mtu akufanya kazi kwa baba ya kwenye ni wewe. Tena unaajiriwa na sister yako. Mimi hiyo siwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ati baba niuliza, kuna mtaro? Brother fulani fulani ako hapo, muite achimbe nitamlipa. Hey. Destiny ilienda. Huyo anasemanga ya kwamba kama uko hapo kuja kuchimba mitaro, ndiye alienda nayo. Naye siku leo ataiachilia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka yule mama akisema ya kwamba aliitwa na sister yake akamwoshie nyumba. Amwoshie nyumba. Na afanye shughuli za nyumbani kwa sababu amlipe. Ila yeye anastahili kuwa ameajiri sister yake. Anakutaja hapo umeosha vibaya na ni sister yako. Kwa hapo umeosha vibaya. Rudia tena. Anakunyanyasa ni kwa sababu alichukua hatima yako. Siku leo ataiachilia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya Isaka.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba alikuwa amezeeka na macho yake haikuwa inaona vizuri. Kwa hivyo akaita Esau mtoto wake wa kwanza. Watoto wa kwanza ndio walikuwa wanaachiwa urithi, ndio walikuwa wanaachiliwa mamlaka na wazazi wao. Ila Rebeka mama yake mzazi alikuwa akisikiliza Isaka anaambia Esau nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasikia story yote ambayo Esau aliambiwa na baba yake mzazi. Akamwambia nenda ukawinde, utafute mnyama mzuri, unipikie, ndiposa nikule na mimi nikubariki. Naye Rebeka wakati tu Esau alipoondoka, akachukua mishale yake sasa akaenda kuwinda. Akaenda karibu na kijana wake ambaye alikuwa anaitwa Jacob. Akamwambia nimesikia baba akisema hivi na hivi, anataka kubariki Esau na mimi sitaki akibarikiwa, wewe nataka ubarikiwe. Akamwambia kwamba nenda ulimshikia mwanambuzi pale. Jacob akamwambia mama, unajua ndugu yangu ako na manyoya manyoya na mimi sina. Si baba akijua hii mambo atanilaani. Mama yake mzazi ambaye ni destiny manipulator akaambia mtoto wake Jacob, hiyo lawama itakuwa juu yangu. Mama mzazi, I don't know who interfered with your destiny, but I don't care.
Mm-hmm.
If it's your parent, we are going to set him or her on fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akaombewa hapa. Mama yake mzazi alipojua huyu atakuwa mtumishi wa Mungu, akamwambia hapa kwangu hutakaa.
Mm-hmm.
Mama mzazi akaangalia hatima ya huyu ni kuwa mhubiri. Kwa hivyo huyu akikua atakuja kuvunja madhabahu zangu, atakuja kuharibu misingi yangu. Akamwambia wewe enda. Hataki kujua huyu ni msichana, anaweza enda apate mimba, anaweza enda hangaike, hataki kujua kwa sababu yeye ni destiny manipulator, ni destiny killer, ni destiny diverter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia enda, sikutaki hapa kwangu. Hapa kwangu sitaki kusikia hiyo maombi. Kama unaombanga kwenyu unaweza kusikia kwamba hiyo maombi yako hatuyataki hapa. No, that person is a destiny manipulator.
Mm-hmm.
He or she is a destiny killer. Is a destiny destroyer. Maombi si yake. Wewe hauombi kwa jina lake, unaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na anaanza kukuinukia, anakuambia maombi sitaki hapa. Hata anajua ile saa unaingia kwa nyumba. Kama unaingianga saa 7 kana mchana sikia kuita fulani fulani, unafanya nini kwa nyumba? Ndiposa aendapia na maombi yako. Leo taweka wazimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Popote walipo tunaweka wazimu in the mighty name of Jesus. Lazima wachanganyikiwe katika Yesu Kristo. Lazima waachilie hatima yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Genesis 27 verse 1.
Isaka alikuwa amezeeka na macho yake yalikuwa hayaoni. Basi alimwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akaitika, naam baba, nasikiliza. Isaka akasema, tazama mimi ni mzee, wala siku ya kufa kwangu siijui. Basi chukua silaha zako, yaani pondo na upinde wako, uende porini ukaniwindie mnyama, alafu nitengenezee chakula kitamu kile nipendacho, uniletee ili nile, nipate kukubariki kabla ya kufa kwangu. Kumbe wakati huo Isaka alikuwa Akiongea na Esau mwanawe, Rebeka alikuwa akisikiliza kwa hiyo. Esau alipokwenda porini kuwinda, Rebeka akamwambia mwanawe Yakobo, nimemsikia baba yako akimwambia kaka yako Esau amuwindie mnyama na amtengenezee chakula kitamu ili ale apate kumbariki mbele ya Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwake. Sasa mwanangu, sikiliza maneno yangu na utii ninayokuangiza. Nenda kwenye kundi la mbuzi, uniletee wanambuzi wawili wazuri, nimtengenezee baba yako chakula kitamu kile apendacho, kisha utampelekea baba yako ale apate kukubariki kabla hajafa.
Endelea.
Lakini Yakobo akamwambia mama yake Rebeka, kumbuka kaka yangu Esau amejaa nywele mwilini, ali mimi sina. Labda baba atataka kunipapasa, nami nitaionekana kama ninamdhihaki. Kwa hiyo nitajiletea laana badala ya baraka. Mama yake akamwambia, laana yako na inipate mimi mwanangu. Wewe fanya
Laana yako na inipate mimi mwanangu. Huyo ni Rebeka. Because Rebecca was a destiny manipulator. Hakuwa anataka mtoto wake Esau apate baraka kutoka kwa baba yake mzazi. Enda verse 9 to 10.
Verse 9 to 10. Nenda kwenye kundi la mbuzi, uniletee wanambuzi wawili wazuri, nimtengenezee baba yako chakula kitamu kile apendacho, kisha utampelekea baba yako ale apate kukubariki kabla hajafa. Lakini Yakobo akamwambia mama yake Rebeka.
Fika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mama mzazi ambaye alisikia mtoto wake Esau anataka kubarikiwa na baba mzazi. Lakini mtoto wake mdogo akamwambia ya kwamba baba atanipapasa na ataona kama na mudhi yake na nitapata kulaaniwa na baba yangu. Akamwambia hiyo laana na nipate mimi. Nataka uangalie hii kisa vizuri. Wao ambao wanatazama kule kwa mitandao na wale ndani ibada. Huyu ni mama ambaye hataki destiny ya mtoto wake kuja kutimia. Ikawa yeye si ni mama mzazi. Baba amebariki Esau na yeye aseme ya kwamba kwa sababu sisi wote ni watoto wetu, kwa sababu yamepata baraka za baba, mimi nitampatia baraka za mama. Lakini hakuwa anataka hivyo, akainterfere na destiny ya mtoto wake. Tunaona ya kwamba ya Yakobo hata hakuhurumia Esau wakati alipotoka kwenda kuzunguka kutafuta mnyama. Hakumuonea huruma. Nataka nikwambie hawa watu wanawinda hatima yako hawana huruma.
Aha.
Wanaweza kuona ukihangaika na wao ndio chanzo cha matatizo yako. Na aweza kuhurumia, anaweza kuwa ni mama yako mzazi, anaona hii shida ni mimi. Najua hatima yake ndio yako nyungu, naweza akatoka hiyo nyungu. Hawana huruma, they are merciless. Anaweza kuona kwa karibu kuangamia, unaingia kwa shimo, na aweza kushika mkono akutoe hapo, anataka utumbukie hapo.
Aha.
Na wao ndio hiyo shimo amezoea kuchimbia. Wao ndio wataingia katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo mitego aliyokuwekea itawanasa wao katika jina la Yesu Kristo. Kama walitaka uzao wako wahangaike, uzao wao ndio utahangaika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Yakobo mama akatengeneza. Hata si Yakobo atengeneza, ni mama aharakishe. Kwa sababu maybe Esau hakuwa anajua kuchanganya viungo vizuri. Mama ndiye alikuwa anajua. Akamwambia kama hata wewe si wewe utapika, ni mimi, chakula kikuwe kitamu. Akapika akampatia mwanao akapeleka. Lakini baba akakuwa na shaka. Akauliza, kweli umewinda haraka hivi? Akamwambia ndio baba. Akaleta chakula baba akula. Lakini baba alikuwa na shaka, kweli huyu ni yule Esau? Alikuwa damu ni nzito kuliko maji, alikuwa anajua hapa anadanganya. Lakini kwa sababu macho yake hayakuwa yanaona, akabariki Yakobo. Punde tu Yakobo alipotoka kwa mlango wa baba yake, Esau akaingia.
Amen.
Akakuta destiny imeshaenda. Haipo tena. Akaambiwa utakaa kwa upanga. Utakapochoka sasa, Utavunja nira. Na kuombea siku ya leo uchoke wewe ambaye unanitazama.
Mm-hmm.
Wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo, uchoke useme ya kwamba hii maisha hii haikuwa mpango wa Mungu.
Aha.
Mimi nafikanga mahali nikiona kitu namwambia Mungu, hii si mpango wako hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna wakati wa kupigana vita na kuna wakati wa kurest. Sasa hii vita za January to December, there is something going on. Hizi vita hii, hiyo si mpango wa Mungu.
Mm-hmm.
Kuna wakati wa kupigana na kuna wakati wa kupumzika. Lakini saa zote nguvu umeelekeza kwa mapigano, kwa vita, kwa vita, kwa vita, kwa vita.
Mm.
Hakuna wakati ambao unasema ya kwamba sasa napumzika. At least niko na mwezi mmoja napumzika. Ni vita za zote. Hiyo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Leo chochote Mwenyezi Mungu amekutakia kuwe.
Mm.
Huenda saa hii unahangaika, utahangaika tena.
Aha.
Kuhangaika sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Genesis 30:27. Sasa hii ni habari ya Jakobo na Labani ambaye alikuwa mjomba wake. Na kuonesha hii case study ndiposa uelewe kana kwamba kuna destiny manipulator. Jakobo alitoka sasa. Wakati alipokosana na Esau ndugu yake, akajua ya kwamba ndugu yangu atakuja kuniua. Akatoroka. Alipotoroka alienda kwa mjomba wake ambaye alikuwa anaitwa Labani. Naye Labani alikuwa destiny manipulator. Apandacho mtu ndicho atakuja kuvuna. Vile alimanipulate Esau ndugu yake, naye yake na manipulatiwa hivyo. Inaomba ikuwe hivyo kila mtu ambaye alimanipulate your destiny.
Mm.
Hata wakati ambao utachukua hiyo yako abaki hivyo. Na yeye hiyo yake tu alikuwa nayo ichukuliwe na mtu mwingine, abaki mikono mitupu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vile alifanyia ndugu yake hivyo, na yeye alikuja kukutana na mjomba wake.
Amen.
Akaambia, baba, mimi nimependa Rachel awe kama bibi yangu. Naye Labani akajua kwamba huyo sitakupatia, nitakupatia Lea, hicho ambacho hutaki nitakupatia. Akaambiwa afanye kazi miaka 7. Jamani, hiyo akaingia akafanya kazi, akafanya kazi. Wakati ulipofika sasa wakupatiwa bibi yake, wakupatiwa upendo wake ambaye alifanyia kazi, kwa sababu alimpenda na roho yake yote.
Mm.
Naye mjomba wake akajua ya kwamba you will know me, I am destiny manipulator. Huyo sikupatii.
Aha.
Huyo sitakupatia, na kupatia mwingine.
Mm.
Ndio unaona uko na lame breakthroughs. Baraka zako ziko na zimelamaa. Kwa sababu destiny manipulator walienda nazo. Unapata 200. 200 haiwezi ikakusaidia. Lame breakthroughs. Unapata 200. 200 ambayo haiwezi ikakusaidia. Unahitaji school fees ya watoto, unahitaji pesa za chakula, lakini ile pesa unapata ni kidogo. Because destiny manipulators have already interfered with their destiny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwambia sasa nipatie. Naye jamaa kwa sababu alikuwa amependa huyo msichana sana.
Mm.
Hata wakati ulipofika kwa nyumba, hakufungua jua kwamba kweli huyu ni Rachel. They are called destiny manipulator. Wanakufunganga mawazo, wanaweka giza.
Aha.
Wanafunga macho yako, wanaweka upofu.
Mm.
Ukawa huwezi ukaona. Tunaweza sema ya kwamba hata nilistukia nikiwa Mombasa na sijui nilifika hapo aje.
Aha.
Ndio naona kile akisema ya kwamba nimestukia tu nimeingia kwa kanisa, sijui nini imembeba.
Mm.
Ile tu mambo tunaachilia mtu yote ambaye aliyekamatiwa nyota yake tunamfungua. Malaika tu anamshika mkono amleta kanisani.
Aha.
Wengine wanajikuta mahali nashangaa hata hapa nilifika aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakutana na brother yako pale, mkutana na rafiki yako. Na pia anakuambia, "Hey bro, ni aje?" Unamwambia niko fiti, sijui tutembee kidogo kidogo. Hapo kutembea unajikuta ukiwa Kisumu. Hapo hata una nguo ulienda na ile ulikuwa umevalia tu. Destiny manipulators. Wakati alipofika nyumba hakufungua, wakalala. Asubuhi, amka upike chai tukunywe. Kamuita ile majina wanaitana. Kuamka angaangalia uwe. Najua alimuuliza maswali, nani alikuleta hapa? Ni kama alikuwa anaona maybe Rachel alichukuliwa kwa ndoto na akaletewa mwingine.
Mm-hmm. Amen.
Jamaa akakufa moyo. Hakujua kana kwamba kila alifanyia Esau atakuja kukipata.
Amen.
Unaweza fanyia mtu kitu useme ya kwamba haezi, hata niko na pesa nyingi kumuliko. Hiyo tu umemfanyia. Ile siku atapiga magoti, utatumia mtu mwingine tu. Hata kama si huyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Genesis 30:27.
Lakini Labani akamwambia, hebu niruhusu nami niseme, nimetambua kwa kuagua kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki kwa sababu yako. Taja ujira wako nami nitakulipa.
Sorry. Genesis 29:21.
Kisha Yakobo akamwambia Labani, muda wangu umetimia, kwa hiyo nipe mke wangu. Basi Labani akaandaa karamu na kuwaalika watu wote wa huko. Lakini jioni Labani akamchukua Lea binti yake mkubwa na kumpeleka kwa Yakobo. Yakobo akalala naye. Labani akamtoa Zilpa mjakazi wake awe mtumishi wa Lea. Asubuhi Yakobo akagundua ya kuwa ni Lea. Basi akamuuliza Labani, umenitendea jambo gani? Je, sisi nilikutumikia kwa ajili ya Raheli? Mbona basi umenidanganya? Labani akamjibu, nchini mwetu hatufanyi hivyo, si desturi yetu kumwoza binti mdogo kabla ya mkubwa.
Fika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si angemwambia hivyo kitambo, amwambie ya kwamba unajua huyu mdogo hawezi akaolewa bila wa kwanza kuolewa. Lakini kwa sababu Laban alikuwa destiny manipulator, akajua utaharibia muda wote hapo. Sasa aliporudi akaambiwa ya kwamba unataka Lea, fanyia kazi miaka mingine 7. Akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. Wakati wake ulipotimia sasa wa kuondoka. Genesis 30:27. Mwambia sasa wakati wangu sasa umetimia wa kuondoka. Because Laban was a destiny manipulator. Ameharibu hiyo muda wote. Akaongeza miaka mingine 7 ndipo apate utajiri wa kwenda kulea wa mabibi. Amepatiwa mzigo wa bibi wawili. Sasa Labani akamwambia hutakuwa na uwezo, ongeza miaka 7, 21. Akazalia huko, akakuwa na watoto. Wakati ule wa kuondoka ulipofika, mwambia sasa nipatie urithi wangu, watu wangu sasa nataka kuondoka. Ni hapo tunasoma Genesis 30:27.
Lakini Labani akamwambia, hebu niruhusu nami niseme, nimetambua kwa kuagua kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki kwa sababu yako.
Mwenyezi Mungu amenibariki kwa sababu yako. Laban was a destiny manipulator. Hakuwa anataka Yakobo aondoke kwa sababu Yakobo akiondoka atabarikiwa. Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba kwende kunende nende anundu wanganya. Ona be mundu wikala na akene wisinesa ki. Kana kwende akula wende ende anundu wako. Kuna rafiki ambaye uko na yeye saa hii. Kama ni pesa anapatanga, kama ni baraka anapatanga, anapatanga kwa sababu uko na association na yeye. Ila siku ya association itakatika tu, ataanza kuhangaika.
Amen.
Labani akajua vizuri, kuendelea ninakoendelea, naendelea kwa sababu ya Yakobo. Kwa hivyo mimi natumia hatima yake kuendelea. Tunaweza angalia wewe upeni mamake fulani, hata unafanya juhudi chini penye mtatokana na yeye, lakini yeye hataki ngo, hata anajisukumia. Mimi ni kijana unasoma kule shuleni, ni mwanafunzi mwenzako, lakini unahisi kusema kwamba mimi niko na plan fulani. Mimi tunakataana. Lakini huyo hata nikasirika. Kwani leo amenikasirikia? Ukimwambia mimi sitaki urafiki wangu na yeye na wako, anajisukumia.
Aha.
Anajua kuendelea inakoendelea, inaendelea kwa sababu yako. Lakini natangaza ya kwamba siku ya leo anga yako tunaiweka moto, sura yako tunaiweka moto, mavazi yako tunaiweka moto, sauti yako tunaiweka moto.
Aha. Amen. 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 Amen.
Nitangaza ya kwamba atakayekaribiana na wewe sasa atachanganyikiwa, atakuwa akichomeka katika jina la Yesu Kristo. Atakuwa akichanganyikiwa ikaribiana na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na hiyo ndio maombi yangu. Huyu mtu anajuanga, anatumianga destiny yake.
Aha.
Ndiposa kila mara anachunguza unafanya nini? Anakuchunguzanga. Hataki mkiachana. Hadi nafika an extent. Ni lazima tuende kanisa pamoja. Ni lazima tuende Kisangule pamoja. Ni lazima tuende shule pamoja. Ni lazima tu discuss pamoja.
Wakati wa discussion, kwa sababu mtihani wa karibu, anajisukumia to revise chemistry. Anajua ni shabu ya chemistry, anatumia hatima yako. Wacha mfanye mtihani, anakupita.
Amen.
Anajua hii masomo anaendelea kwa sababu yake.
Mm.
Na sisi watu tunaweka uadui katikati yako na yeye. Mtu yeyote anayeendelea kwa sababu karibu na wewe na anatumikisha hatima yako na anatumia hatima yako kuendelea, na tangazo yako tunamfuruga na moto, tunamfuruga na moto, tunamfuruga na moto, tuachilia moto, tuachilia moto popote alipo, tuachilia moto, tuachilia moto, tuachilia moto, tuachilia moto, achanganyikiwe.
Amen. Aha. Mm. Yes. Tunavuruga. Yes. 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 Fire. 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 Fire.
Yesu asifiwe. Labani akajua tena namwambia vizuri. Nyingila siende na bunge wa ndimu yani.
Mm.
Kanyanga iwa. Nyingila sia ni wanele mo kwidi ibada. Ni wango Yesu yakwa yatwika.
Mm.
Kanya na kwetie. Kila leo ni 2024. Ni mwaka ingine. Kila mtu ajipe shughuli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ajipe shughuli. Kila mtu direction yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na ukiona mtu anakukaribia karibia, muulize kama wewe umetumwa.
Amen. Mm.
Wale wengine walipitia hapo.
Aha.
Wewe na umeingia katika, unaweza kuwa wewe na wewe umeingia katika hiyo mstari.
Mm.
Hii tumechanjaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema kama hata nikienda HBC nasikianga hivi. Nikienda shuleni aki ukifukuzwa tu, aki naboeka hiyo class, hata sikiange mwalimu akisomesha. Kwani mimi ndio unanisomea? Sasa zingine wadharau. Ati nasema huwezi ukafanya nini? Ati hata sikukula. Au kukula nani alikwambia usikule? Tumbo ni yako. Usikule. Mimi nilikula nikashiba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because they are destiny manipulator. Haraka kwa hapo karibu na wewe. Ukienda hatua moja anajua umeenda hatua moja. Ukiinua kanguo anajua umenunua. Ulitoa pesa wapi? Ukipigiwa simu kwamba sikio unaongea na nani?
Aha.
Kwani simu ni yake? Aiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima huyo mtu ambaye karibu na wewe ani destiny manipulator.
Mm. Aha.
Anatumia destiny yako kuendelea.
Mm.
Lazima tumvichue na moto wa jina la Yesu Kristo. Na leo naachilia mwangaza kwa anga yako.
Amen.
Mtu yoyote karibu na wewe na yeye ni destiny manipulator, anaendelea kutumia hatima yako.
Aha. Mm.
Na achilia mwangaza, avichuliwa na mwangaza, avichuliwa na mwangaza katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Mm. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mutabia uwoki. Nyenisi kwende akunendea, nende ya nundu ni naku.
Mm.
Kwa hiyo mtu ataanisia nyendiendea.
Aha.
Genesis 31 verse 1. Akamwambia ukweli, mimi najua siwezi nikaendelea. Lazima toto ndipo uanze kubadilisha marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza angalia huyu ujue ako saidi yangu, lakini huyu hayuko saidi yangu, kazi yake ni kuchunguza. Ukipata pesa na kuuliza uko na ngapi? Umelipiwa school fees. Mama amekulipia pesa ngapi? Leo atafichuliwa katika jina la Yesu Kristo. Genesis 31 verse 1.
Basi ikasikika kwamba watoto wa kiume wa Labani walinungunika na kusema, Yakobo amenyakua kila kitu cha baba yetu.
Fika hapo kazi. Sasa wakati Yakobo aliamua sasa nitaenda.
Mm.
Hapa sikai tena. Nimegundua wewe ndio unakulanga destiny yangu.
Aha.
Nimejua wewe ndio unakulanga hatima yangu. Na sikai na wewe tena, nitakuacha na nitaenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wana wa Labani, vijana wake wakaanza kulalamika. Wakasema ya kwamba umeenda na mali ya baba yetu yote. Kwa nini walikuwa wanalalamika? Kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba baba yao mzazi alikuwa anatumia hatima ya Yakobo kuendelea.
Yes.
Akaanza kulalamika.
Mm.
Sasa baba amelalamika, ikafika mwisho. Sasa watoto wanaanza kulalamika. Nikiona atia nie na mama ndio na ndo.
Mm.
Nikiona atia nie, unaona atia nie na nganya ni mama na ndo.
Aha.
Edi kwa niko kwa mene tinya kwa. Hata watoto wanaanza kuuliza, wachomeke na moto.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanachomeka na wazao wao katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa Labani amenyamaza. Watoto wake ndio wanaanza kuinukia. Umeenda na mali ya baba yetu yote. Umeenda nayo. Hawakuwa wanaona ile kazi Yakobo alikuwa anafanya hapo.
Aha.
Wanaona mali ya baba yao imeenda. Si mali, walijua sasa nyota na destiny imeenda sasa. Ile ambayo alikuwa anatumia kuendelea. Na watafilisika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wewe utaendelea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanajua anatumia hatima yake kuendelea. Wakaanza kulalamika, wakaanza kumlalamikia, wakalalamika.
Lakini yeye Mungu akamtokea kule kwa ndoto, akaambiwa na malaika, ona jinsi Labani anakufanyia. Na akaambiwa enda kabisa na uzao wako. Maandiko inasema ya kwamba Yakobo aliendelea kabisa kwa sababu destiny yake na hatima yake tayari imeshamrudia.
Mm-hmm.
Sijui ni nini huyu, sijui ni nani huyu anakaa karibu na yeye.
Uh-huh.
Sijui ni angoli yako. Sijui ni andi unakaa karibu na yeye. Ayaba na sianu kwa ya school fees, ati school fees. Ati nasema ya kwamba mimi sipendi hiyo kitu. Ati nataka kupatia mtoto wangu akasomeshwe na andi. Nikifanya nini?
Uh-huh.
Siwezi. Hata yeye simjui. Akuja hapa tufanye mapi. Kama uko sawa enda na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajifanya na kusaidia kusomesha mtoto.
Mm-hmm.
Lakini anajua ya kwamba hii school fees namlipia.
Uh-huh.
Destiny yake nimeikamata hivyo.
Yes.
Destiny yake nimemanipulate hivyo. Hata wewe kuwa hiyo daktari, huyu wangu ndiye atakuwa daktari, huyu wangu ndiye atakuwa lawyer, huyu wangu ndiye atakuwa engineer.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuombea siku leo Mungu akutokea huko kwa ndoto. Akuonyeshe rafiki unasemanga rafiki anakufanyanga nini?
Amen.
Akuonyeshe huyu mjomba unasemanga ni mjomba anakufanyanga nini?
Amen.
Akuonyeshe huyu mama unasemanga ni mama anakufanyanga nini?
Amen.
Akuonyeshe huyu baba unasemanga ni baba anakufanyanga nini?
Amen.
Mpaka Mungu akamtokea kule kwa ndoto, amwambie jamaa, ukikaa hapo utaendelea. Ona vile Labani anakufanyianga. Ukisema ya kwamba ati ni mjomba, angalia jinsi anavyokufanyia. Akajua, akaambiwa ondoka watoto wako na wake zako, ondoka. Maandiko inasema ya kwamba walipoachana hivi,
Uh-huh.
Yakobo aliendelea.
Amen.
Na yeye ndiyo maombi naombea mtu ambaye ananipata siku ya leo.
Yes.
Na kutangazia utaendelea katika jina la Yesu.
Amen.
Na kutangazia utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyo rafiki ukiisha siku ya leo, utaendelea kihuduma, utaendelea kibiashara. Hata kutengea bao kula sia Indias. Ebingwa wana uwezo wa Indias. Ukifungua kazi, ainonia wewe kusembeta metoke kwani utume hata. Kwa hiyo mtume twende kuiwe na nini nako.
Amen.
Ndi kueleza siri. Ai udume na kunono bamba iye utume yake. Kwa hiyo mtume tuma na nini nako kueleza nende.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Andia kwa mbona nga wiki umwe prayer and fasting.
Amen.
No maana ni wewe. Nenda tu ino umwe kwa kuvicho ya siri.
Mm-hmm.
Lakini ile kushambulia bwiza kwa nanga ndutengea. Na hiyo ndio maombi ya mtu wa kwa Yesu Kristo.
Amen. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaombea kila mmoja aingiwe na roho ya discernment spirit. Ukuwa tu unajua yako saidi yangu ama kwa saidi yangu.
Mm.
Wengine nakudua Delila na Samson. Samson akapembeleza Delila, Delila alikuwa destiny manipulator, destiny killer. Akamwambia, "Hey, mimi mpenzi wangu hivi na hivi." Akapembelezwa, akatoa siri, akatobolewa macho. Usigoje utobolewe macho.
Amen.
Usigoje utobolewe macho na mjomba wako.
Amen.
Usigoje utobolewe macho na rafiki yako.
Oh yes.
Usigoje utobolewe macho na ya karibu na wewe.
Amen.
Ambia Mwenyezi Mungu vichua. Mungu ni Mungu ambaye anayevichua mambo yaliyofichika.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiomba Mungu msaada, kama tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu, ukiomba Mungu msaada atakufichulia.
Amen.
Atakuja akuletea, anasemanga rafiki. Na vitu vingine inaonyesha watu waliokomaa. Kama wewe ni wa maziwa hautaonyeshwa. Kama wewe ukionyesha hautanyamaza, utaanza kumshika mashati pale nje, utakaa sana. Lakini nakuambia usiwe mtoto wa maziwa.
Amen.
Ukionyeshwa vita ni spiritual na kutuanga na kulipua na moto. Unamlipua. Hata mwambie tushikane mkono rafiki yangu tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Mtu yote anayeendelea na huduma yetu na ni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakuombea Mungu wa madhabahu.
Uh-huh.
Siku ya leo kutokea huko kwa ndoto, akuonyeshe mtu yote ambaye alindafia na hatima yako katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Shangilia Bwana Yesu kama unabarikiwa.
Hallelujah.
How to know your destiny has been manipulated. How to know your destiny has been manipulated. Point number 1. When there is stagnation in your life. Umekaa katika hali ya kukwama mahali pamoja, inamaanisha hatima yako imeenda. Umekaa hiyo hali ya kukaa mahali pamoja, inamaanisha hatima yako imeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nakutangazia katika jina la Yesu Kristo, mtu yeyote ambaye aliyeinterfere na hatima yako na nakaa hali ya kukwama mahali pamoja, natangaza pote alipo atafichuliwa na moto katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umekaa hiyo hali Ya kukwama mahali pamoja, inamaanisha kuna mtu aliinterfere and manipulate your destiny.
Amen.
When there is a lot of delays in your life, delay kwa biashara, delay kwa kazi, watu wakikuahidi vitu hawakufanyii, inamaanisha kuna mtu wa karibu na wewe, kuna mtu ambaye aliinterfere na hatima yako.
Uh-huh. Mm.
Hatima yako sasa hauna. Ndio ukiwa na hatima yako utaanza kufanya mambo kwa urahisi. Kile chochote kwa maisha yako kimekuwa ni kucheleweshwa tu, kucheleweshwa. Kila kitu ni kucheleweshwa. Inamaanisha your destiny has been manipulated.
Amen.
When you are struggling, unang'ang'ana, unang'ang'ana kimaisha.
Uh-huh.
Wewe ambaye unapata kule kwa mitandao, wewe unapitia hali kama hii. Unang'ang'ana kulea watoto, unang'ang'ana kusomesha, unang'ang'ana kila kitu chote unafanya, unafanya kung'ang'ana. Ni kwa sababu uko laini yako. Kwa sababu saa hii kama unastahili kuwa kwa benki, wale watu ambao wameajiriwa kule kwa benki hautawakuta wakikata jasho na mkono hivi mwanga chini. Utakuta hiyo mtu tu ni starehe tu, ni kuzunguka tu.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu wa kuchimba mtaro anachimba jasho itoke, atoe shati, hata karibu kutoa nguo zote. Kwa sababu kila mahali kuna jasho.
Uh-huh.
Unaweza ona saa hii unang'ang'ana na unastahili kuwa kwa benki, unachimba mtaro, unaajiriwa huku nyumbani, unapangia nyumba, unaosha, unafanya hivi na hivi.
Mm. Mm-hmm.
Bosi akifika ni kisirani. You are just there but you are struggling.
Uh-huh.
Lakini kitu ambacho unafanyanga ukiwa comfortable, hiyo ni destiny yako.
Mm-hmm.
Tunaanza kusema ya kwamba nasikianga niking'ang'ana nikihubiri. Mimi hata hiyo huduma nafanya kujisukumia.
Uh-huh.
My dear friend, destiny ilienda.
Amen.
Hiyo kitu kama ndio destiny yako, that was the purpose why God created you. Haupaswi kung'ang'ana.
Mm-hmm.
Hata ukistukiwa saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hautang'ang'ana. Utakuta tu Roho wa Mungu atakuhudumia haraka. Akwambia kwamba hubiri kuhusu hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kiwa hapo unapata nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo kitu unaanza kung'ang'ana. Unang'ang'ana, unang'ang'ana. Wacha tu nihubiri lakini sina mtu. Mtu silienda wapi? Destiny ilienda.
Mm-hmm.
Wewe ni mwimbaji. Kuchukua mic unapigiwa biti kama 20. Ukiangalia, ukitafuta tu direction, nyota ilienda.
Uh-huh. Amen.
Ukituimbia wimbo hata yenyewe tunajua ya kwamba wewe hauko leo. Si hauko, destiny ilienda.
Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inakuombea siku ya leo destiny yako upate kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you lack passion for your vision. Vision yangu mwaka huu ni kufanya hii na hii na hii.
Uh-huh.
I have passion. Lazima hiyo kitu ikuje kutimia. Lazima mimi mwaka ukija kuisha nikuwe nimeshafungua biashara ya aina hii.
Mm-hmm.
Unafika mahali maono yako umeandika mahali, unafika ati lazima katika muombi. Si lazima nihubiri, si lazima nikuwe mwanabiashara.
Mm-hmm.
Hiyo passion hauna tena. Destiny ilienda.
Amen.
Ni nini ilikushika wakati ulipoandika? Wakati uliandika ukaombea ukasema Mungu tu nakuomba. Hii mambo nimeandika hapa, hii ni maono yangu ya mwaka huu. Baba ninaomba ukayatimize. Ikafika mahali ile maono, ile passion ya kuwa na ile vision imekwisha kabisa. Hata hutaki kuiombea. Ulikuwa unaombea hiyo kitu, saa hii hata huisikii kuiombea tena. Because the destiny has been interfered with.
Mm-hmm.
Hatima tayari imeshachukuliwa. Wameshaichanganya. Unaona mtu maybe ni mhubiri. Roho Mungu amemzungumzia akamwambia kwamba enda hubiri kitu fulani. Ana kanzo. Anaandika ingine. Ana kanzo. The time akuja kuhubiri amechanganyikiwa.
Saa zote zinaringi kwa mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na passion akamwambia Mwenyezi Mungu, Baba, ninaomba revelation, new revelations, new beginning this year.
Mm-hmm.
Baba, nataka kuwa mhuduma wa hii na hii. Mimi sitaki kukaa maisha ya kuchanganyikiwa. Ikafika mahali hata hiyo huduma huiombeangi tena. Si lazima nifanye hii. Hata niliacha. Ulikufa moyo. You are being discouraged. Inamaanisha hatima ilienda. Lakini siku ya leo utawekwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
When you have spirit of errors and mistakes. Wewe tu unashtukianga umeweka unnecessary errors and mistakes. Hatima ilienda. Unashtukia tu ukianza kutetesha boss, ati yeye amekuajiri. Wewe usiniletee, wewe usiniletee, usiniletee. Ukija kushtukia barua sign umefuta kazi. Unastukia sasa mimi nimefanya nini?
Mm-hmm.
Sasa ninaweza ongelesha boss hivyo aje sasa? Na yeye ameniajiri. Tayari umeshaweka error na mimi kumeshafutwa kazi. Unnecessary errors and mistakes. Unakuta tu umeongea kitu ukaharibu.
Uh-huh.
Ukaharibu tu. Alikuwa divine hapa wako, alikuwa destiny hapa. Ukamwongelesha tu penye unataka. Asema kwamba hata hii kitu iko na hizo pesa sitampatia. Kaa. Saa hii unahangaika. Mtu ambaye angekusaidia akulipia watoto school fees. Saa hii hata upigia simu yake haiwezi akachukua jinsi ulivyomuongelesha. Unakuta tu na make necessary errors and mistakes. Destiny ilienda. Lakini siku leo tutaifungua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is failure at the end of your breakthrough. Kuna failure. Wakati upenyo wako uko karibu, kunakuwa na failure. Wakati muujiza wako karibu, wakati baraka yako karibu, kuna kuanga na failure. Kuna kitu kinatokelezanga hapo katikati tu, hiyo kitu inakosa kufanyika. Hiyo baraka unakosa kuipata.
Uh-huh.
Na maanisha your destiny has been manipulated.
Amen.
Demotion. Wewe tu ulikuwa mtu mkubwa.
Mm.
Ulikuwa umeendelea kabisa.
Uh-huh.
Ulikuwa kiongozi kule kazini, kwa kampuni. Watu walikuwa wanakujua sana. Wewe ni mtu mkubwa. The other time boss anakuja kukuteremsha. Unakuwa unafanya kazi na wale wengine. Wewe ndio ulikuwa unawasimamia. Sasa wewe umeweka chini. Mshahara ilikuwa ya 40,000. Sasa hivi unalipa 20,000. Hata anasemanga corona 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 corona. Ati watu wanateremshwa mishahara. Ni destiny zimeenda. Kuna wale kulikuja corona na haku mishahara yao ikupunguzwa. Wanaendelea.
Amen.
Lakini tangu corona ingie, wanasemanga ati corona tangu ingie, kampuni haijawahi endelea vizuri. Ati tunafanya kazi hatulegei. Ni destiny zilienda. Mnakaa hapo mkifinyiliwa. Kwa sababu misingi ya kifamilia ilisema ya kwamba hakuna mshahara wa 50,000 hapa 20.
Mm-hmm.
Ukilipa school fees unaachwa hivyo. Nataka uchunguze vizuri kwa sababu kuna vitu ambavyo zinakufanya ukae haya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What are the powers that fight your destiny? Kitu ya kwanza, evil foundation. Zinapigana na misingi yako.
Mm-hmm.
Zinapigana na destiny yako. Misingi miovu inaweza pigana na hatima yako. Misingi ikiwa imeharibiwa, mtu mwandilifu atafanya nini?
Uh-huh.
Ni kweli uko na hatima ya kuwa mhubiri. Misingi hapo kwenye inasema nini?
Mm.
Kwa hivyo wewe unatazama kule kwa mitandao.
Uh-huh.
Siku ya leo sadaka yako ni ya muhimu sana. Kama unataka your destiny ikuje kutimia, chochote Mwenyezi Mungu amekupangia ukue, kuanzia siku ya leo jikalishe na madhabahu. Utangaze ya kwamba mimi hatima yangu itakuja kufaulu, hatima yangu itafanikiwa, hatima yangu itaendelea katika Yesu Kristo. Na wewe misingi miovu katika familia ya mtu inakuvunja vunja kwa jina la Yesu Kristo. Na huwezi kuvunja misingi kwa maneno tu peke yake, kwa sababu ya misingi iko kwa maneno, walitoa dhabihu zao wakaweka misingi miovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa wengine, ancestral powers zinaweza fanya hatima yako ikose kutimia.
Wazee walisema nini? Ni sheria za aina gani ambazo zinapoongea kwa familia ya kwenyu? Wengine tunapigwa na sheria za wazee. Sheria za wazee zinakataa tukiendelea. Sheria za wazee zinakataa tukifanikiwa. Na wao tu kwa hapa kaambia Mwenyezi Mungu nibariki, Mwenyezi Mungu niinue. Na sheria za wazee zisema ya kwamba hapa hakuna kufanikiwa, hapa hakuna kuendelea. Siku ya leo ni jukumu lako uanze kupigana na ancestral powers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa kupigana na hiyo maroho za wazee, utakuwa ukiinuka na kuteremsha. Zinakuwa zinakuachilia, unaendaenda, the other time unateremsha. Kwa sababu masauti za hapa zinalalamika wakati ambapo unaendelea.
Mm-hmm.
Unfriendly friends. Kuna watu ambao wanaweza kaa karibu na wao.
Uh-huh.
Ukiwaita marafiki, ukiwaita wenzako, ukiwaita wasaidizi, bali kazi yao wakiwa hapo, kazi yao ni kudemote you.
Mm.
Kazi yao ni kumanipulate your star. Kazi yao ni kumanipulate your destiny. Wao wako katika assignment na wanaonanga ni watu wazuri. Hata wao unaweza kaa kwa mkutano useme ya kwamba ila ndo kwa nini anganya inaendelea nesa kihudumu. Wakati ambao siko rafiki na babake fulani, wakati ambao siko rafiki na fulani pale kule kazini, ile siku tulipoamua kuwa marafiki, hii kitu ndio nilipata. Kaa mkutano ujiite vizuri. Ni madhabahu ya kifamilia inanisumbua, ni misingi ya kifamilia inanisumbua, ni ancestral spirits inanisumbua, ama ni rafiki. Wakati nilipoambia fulani pale kuhusu biashara yangu, nilipomwambia biashara yangu inaendelea vizuri, hapo hapo biashara yangu iliharibikia hapo. Ni nani huyo anatoleanga siri zako? Ni nani huyo anaambianga mambo yako? Be very keen if you want to see manifestation of your destiny.
Amen.
Chunguza chenye nasema na mdomo yako. Niki nasema hivyo. Hata mke anayelala kwa kifua chako usimwamini. Don't trust anyone in the year 2024 if you want to proceed. Chunguza ni nani huyo nitamwambia mambo ninayopanga mwaka huu. Huyo ni nani utamwambia mambo ya huduma yako? Ati napanga Mungu anifanyie hii mwaka huu, nataka Mungu anifanyie hii na hii na hii. If she is there, she's just pretending to kill your destiny. Is there to manipulate your destiny. Is there to divert your destiny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And friendly friends. Huyo mtu akiwa karibu anajuanga tu. Mkiingia kanisa mnaingianga pamoja. Mkienda kisangulia mnaendanga pamoja. Wakati ambapo kubwa kwa kijiji mlipoanza kukopana pesa na hiyo mama madeni iliingilia hapo. Ila mwambie kwa bana mbezi wene nyanganya.
Uh-huh.
Ila mwambie boya na munu.
Yes.
Mwambie boya ya mauta.
Uh-huh.
Aidi na mwambie bau.
Mm-hmm.
Ama ke fulani najua nini? Aki hata nimesahau kununua chumvi kwa soko. Unamwambia hata hakuna shida, unamwekea. Na unasema rafiki hutaki kunenea. Wakati ulipompatia akaenda akanenea akasema kwamba hata chumvi ya shilingi 10 itakuwa huwezi ukanunua.
Uh-huh.
Saa hii unashangaa ulikuwa unaweka shopping kwa nyumba. Kwa nyumba. Saa hii hata chumvi unastukianga imeisha. Mafuta ulikuwa unanunua lita 5, saa hii unanunua na 20 shilling, unapika.
Uh-huh.
Pika, kesho hakuna, unaendea tena.
Mm-hmm.
Nani huyo ulioingiana na yeye? Nani huyo uliyemtolea siri za nyumbani mwako? Nani huyo alimwambia mzee wangu anapatanga mshahara wa aina hii?
Mm-hmm. Uh-huh.
Nani huyo aliyemwambia nitafanya hii na hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anautangazia Yesu Kristo. Wewe ambaye unatazama kule kwa mitandao siku ya leo, sadaka yako ni ya muhimu sana.
Mm-hmm.
Jiunganishe na hii madhabahu. Na mtu yeyote ambaye alinda pia na hatima yako, tangazo ya kwamba siku ya leo anaenda kufichiliwa na moto. Pote alipo anaenda kukamatwa na hatakuwa na uwezo kwa angako tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo pote ulipo jiunganishe na hii madhabahu. Kuna namba iko hapo na ndio kikapu yetu ya sadaka. Jiunganishe na hii madhabahu. Na unapojiunganisha na hii madhabahu, tangazo ya kwamba nyota yako, hatima yako inaenda kufanikiwa, inaenda kufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Chochote Mwenyezi Mungu alikutakia ukue, hiyo ndio utakuwa katika jina la Yesu Kristo. Appreciate our viewers all over the world kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Shangilia watazamaji vizuri.
Hallelujah.